Ni mtu tulikuwa tunakaa naye, ni mtu tunajuana, alikuwa mbele yangu klasi 2. Lakini serikali imekuja kusema ati ni mtu ameshikwa, ni mtu alikuwa afanya, ni mtu alikuwa anaua, kitu hajaifanya. Bibi yake hajaimuua, bibi yake ako hai.
Hizo jina, hiyo jina walikuwa wanasema ni yake
Hiyo jina sio yake, hiyo jina ametumia ni jina ya mtu mwingine.
na picha ni yake.
Picha ni yake. Lakini mzee mimi namjua. Watumia propaganda.
Mlisoma na yeye wapi?
Eh? Si tumesoma na yeye, ni mtu anatoka Bungoma, si mtu wa wenye wanasema hivi tu wanaongea hapa.
Umesoma shule gani?
Si tumesoma Bungoma Boys. Mimi siwezi kubali huyo jamaa afungwe nikiwa nimenyamaza. Nitapigana hata na yeye, nitapambana na serikali. Siku utoa ushahidi mimi nitaenda hapo. Na siogopi chochote. Niko tayari.
Na kwa sasa juu unasema mlisoma naye, sasa hivi ni kazi gani alikuwa anafanya sasa?
Saa hii yeye amekuwa tu nyumbani akifanya tu biashara ndogo ndogo, boda boda.
Na anakaa wapi?
Yeye anakaa ushago, wanasema Kayole. Kayole mimi nashindwa, mtu ajui Nairobi. Mimi mwenyewe hajai kanyaga Nairobi.
Sawa sawa.
Mimi niko ready, wacha tukufe na yeye, lakini siwezi kubali.
Alafu nikuulizeje, kama kijana, as a young person, struggle zako ni gani zenye unaona gava imekulet down?
Yeah. Mimi
Hizo ni vitu kama kijana ungekuwa unang'ang'ana nazo.
saa hii gava ilitudanganya, inatuletea Hustler Fund. Tuchukue mkopo tufanyie biashara.
Ehe,
Hustler Fund kwa simu yangu naleta 500. 500 naweza fungua na biashara.
ehe,
That was true. Ruto ametupea campaign za uongo. Nothing. Hakuna kitu amefanya.
ehe,
Kitu anatuambia Hustler, anatuambia house fund inasaidia nani?
ehe, ehe,
It not help me. Aniambia nilipia shamba tax, shamba ya baba yangu.
ehe. Yeah,
Nikienda kununua shamba sikai hapo nilipia tax.
yeah,
How? How it can happen in my country?
yeah, yeah,
Labda niambiwe niende Ujerumani nilipe huko tax. Huko ni kwa wenyewe, si kwetu.
yeah.
But this is my country. Nimezaliwa hapa. Nimemaliza hapa 25 years hapa Kenya. Sijai toka nje. Lakini Ruto ananiambia nilipe tax kwa shamba ya baba yangu.
Ehe,
Hiyo haiwezekani. Mimi nikiwa kijana mdogo niko tayari kukufa. Lakini kwa generation inakuja ipate maisha mzuri. Isipate Ruto akiwa mamlakani.
ehe.
Na kama Ruto ananisikia, mimi nakwambia ukweli, sikuogopi. I'm not fear you. Fanya chenye unasikia kufanya.
Hi guys, so we are in Kware, mahali miili zinaendelea kutolewa na tunataka kusikia maoni ya wananchi. Hi.
Mkenya mimi naweza toa maoni niseme hivi, au nisonge hapa hivi. Naweza toa maoni niseme kama mimi nikiwa kama Mkenya. Hawa watu wameletwa hapa hivi. Na hawa watu wako na gunia tu, gunia kulingana na kuanzia jana, wameletwa na gunia ya green na wamefungwa na kaba the same. Hawa watu ni kumaanisha walitoka mahali the same. Kwa hivyo sasa hii kitu tunataka tujue na tutolewe hizi gunia zingine zimefungwa tujue ni nini na what happened. Nilihakikisha jana, nilihakikisha miili 9 na kwa news walitangaza 6. Kwa hivyo hizo zingine walifisha wapi?
Kutoa maoni bro.
Niko na maoni. Unajua hao majamaa bado wakikuja hapa mili zikitolewa wanatangaza mili ati mili ni 6 na sisi tunajua mili ni 9 na bado kuna zingine huko ndani. Bado wanahabari hamfai kuficha hizi news zenye tunasema. Inafai kitu yenye tunaongea, kitu inafai mnapeleka hapo kwa media naonekana na watu wote, kitu yenye naongelewa na watu wote. Hii mambo ya kuficha mambo hii haifai. Wa media inafai mkaribike vibaya sana. Juu mnaficha mambo sana.
Kuna mwingine?
Uko hapa. Mimi naweza sema, unajua Ruto vile aliingia kwa uongozi alidanganya eti mambo na adoption atamaliza nayo. But hii Kenya Wakenya wanaona ni hii ni kinyume na Kenya tulitarajia kama Wakenya. Sasa ningesema ya kwamba Ruto na government yake iache kuficha watu. Hapa mwili bado zinatolewa na bado jana ilitolewa mingi zaidi ya hiyo yenye wanatangaza kwenye runinga. Mwili imetolewa mingi zaidi ya hiyo yenye government inatangaza. Kile napenda kusema hii generation yetu hatutakubali hii mambo ya hii method ya Moi yenye ilikuwa inatumia ukitoa sauti unauawa. Hatutaki kitu kama hii. Lazima Kenya ikuwe Kenya ya freedom na kila mtu ako na haki ya kutoa sauti na kusema anachotaka.